Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Mama Fifi tena mwenye kuwa mbele zenu. Siku ya leo tunaenda kujifunza tena neno la Mungu pamoja, na kabla tuanze kusoma neno letu tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, niko mbele za uso wako, niko mbele za watoto wako Bwana, wale wote ambao watakaponisikiliza. Bwana Yesu, ninaomba wabariki. Kristo Yesu, fungua masikio ya watu wako, ufungue masikio, ufungue akili. Bwana, utupatie fahamu ya kuelewa siku na nyakati ambazo tunazoziishi, utupatie akili na fahamu ya kuelewa Baba wakati ambao tunaishi siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu nenda kufungua watu wako. Kila mtu atakayesikia video, Mungu mbariki, umupe masikio ya kusikia na kuelewa neno lako. Bwana, ninaomba kamata kinywa changu, kutumia kinywa changu, maana mimi ni chombo tu. Bwana, sema ndani yangu, uzungumuza na watu wako Bwana, sema na watu wako Bwana Yesu, maana watu ni wako na neno ni lako. Mimi ni spika tu Bwana, sema ndani yangu, jitukuze ndani yangu. Yote ninaomba ninaacha mikononi mwako. Bariki kila mtu atakayesikia neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo za watu. Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya wapendwa. Tena tunaenda kujifunza neno la Mungu pamoja. Neno ambalo tunaenda kusoma pamoja watu wa Mungu ni neno kuhusu bandugu yetu, kuhusu bandugu yangu, zaidi ba mama, sie ba mama hizi nyakati za mwisho, wamama wengi tunapotea. Wamama wengi tunapotea sana. Wamama wanapenda vitu vya kutabiriwa, wamama wanapenda vitu vya kuombewa. Sikiliza nikwambie ndugu yangu mpendwa, siku hizi zenye tunaishi ni siku za hatari sana. Maandiko yanatuambia kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari sana. Tunaishi siku za hatari ndugu mpendwa. Tunaishi siku za hatari, uwe macho. Kila mtu awe macho, tuwe macho wapendwa. Angalia watu wengine wameshaacha kazi zao, wameingia mkazi za kukua banaiba watu kumitandao. Wengine wamejifanya kwa banabii, wengine wamejifanya sijua kukua ba mitume, wengine wanajifanya sijua kwa banani kwa hii mitandao hii tu. Ndugu yangu mpendwa, mama yangu, baba yangu, kaka yangu utakayenisikiliza, uwe hange, uwe macho. Funguka macho mpendwa, funguka macho. Funguka macho, funguka macho. Watapeli wameingia kwa mitandao. Watapeli wameingia kwa mitandao. Watu wako wanajifanya kuwa watumishi ya Mungu kusudi waibe watu pesa. Uko nasikia watu, uko naona watu banakuwa bako live. Uko nasikia oh, sijue tuma pesa fulani unafungwa, sijue mimi naona nyota yako inafungwa, sijue mimi naona ndoa yako inafungwa. Kama ni dada mwenye alikuwa iko na haja ya ndoa, pale pale anasukuma pesa. Kama ni mama mwenye alikuwa na lazima ya ndoa, anasukuma pesa. Kama ni mama mwenye alikuwa na lazima mtoto, anasukuma pesa. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, zile pesa ze mko mnatumatuma watu, mko mnatumia tumia batumishi kwa mitandao, mko naliwa ndugu yangu, mko naliwa, mko napoteza pesa zenu. Mko napoteza pesa zenu ndugu yangu mpendwa. Kama unataka mtoto, Yesu ndiye anapanaka mtoto. Kama unataka ndoa, Yesu ndiye anapanaka ndoa. Acha kukuwa nadanganywa na watumishi wa bongo. Watumishi wengi wameshindwa kufanya kazi, wanaona kama mu mitandao kuiba watu ndio watapata pesa. Watu wengi kuna kutana benye banaacha makazi zao, balishaka kama alikuwa kama mfumo. Alikuwa kama mfumo, alikuwa kama mganga wa kienyeji. Anaona mwa watu wengi habaingi yake tena mwile vitu vya kuenda kwa waganga wa kienyeji. Watu wengi wanaanza kimbilia kwa maombi, watu wakisikia maombi kwa fasi fulani wanakimbia kule. Watu wengi wameacha ile mganga yao, wengine wameacha uchawi yao, wanaingia wanakamata Biblia. Anaona acha niende ninunue Biblia na mimi nianze kuwa natabiria watu. Na wengine wako wanatabiria, anakutabiria kitu kumbe ni mganga wa kienyeji, ni mfumo, ni mganga wa kienyeji. Mufanye hangi, tuwe macho watoto wa Mungu, tuwe macho. Haleluya. Tusome hapa kwa kitabu cha Waebrania. Tusome kitabu cha Waebrania hapa, tunaanza hapa kwa sura ya kwanza, tusome mpaka kutatu tusikie na tusema nini.
Waebrania sura ya kwanza. Zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii mara nyingi na kwa njia mbalimbali, lakini katika siku hizi za mwisho anasema nasi kwa njia ya mwanawe.
Aseme zamani Mungu alisema kupitia njia ya watumishi wake. Alisema kupitia njia ya manabii. Lakini hizi siku za mwisho Iko nasema anasema kupitia njia ya mwana wake Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo. Njo Bwana iko nasema na sisi. Mungu iko nasema na Mungu anaongeaka na kila mwanadamu mpendwa. Sikiliza nikwambie, kama we hauongeake na Mungu, kama we Mungu hayakusikiake maombi yako, hajibu yake maombi yako, unapaswa ujiangalie. Ujiangalie. Sisi wote tuko na haki ya kufika mbele za Mungu. Sisi wote tuko na haki ya kuombea kama ni hitaji. Kama ni mtoto, ombea mtoto, Mungu atakupa mtoto. Kama ni ndoa, ombea ndoa, Mungu atakupa ndoa. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza. Wakati yenyewe unajitenga na Mungu, wakati unaenda mbali na mapenzi ya Mungu, wakati uko unajiretire kwa mapenzi ya Mungu, hautaki kumsikiliza Mungu, na njoo kwa maana wakati wote utaomba miaka na miaka na Mungu atakusikiliza. Na njoo kwa maana ndugu mpendwa, muko mnaliwa pesa, muko mnadanganyiwa na manabii wa bongo, muko mnadanganyiwa na wao wa mitume wa bongo. Aseme Mungu zamani alikuwa anazungumza na manabii wa zamani wa mitume, lakini siku za mwisho Mungu yuko anazungumza kupitia mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amemweka kuwa mrithi wa vitu vyote,
Aseme Mungu alimuweka Kristo kuwa mrithi wa vitu vyote. Yesu Kristo ndio anarithi kila kitu mpendwa. Yesu Kristo ndio anatawala kila kitu. Ukitaka mtoto muombe Yesu Kristo. Ukitaka mwanaume muombe Yesu Kristo. Hapana kuko naenda uko neno na kimbia kimbia kwa mitume, uko na kimbia kimbia kwa sijui kama kwa nabii. Uko nasikia mtu anajitokeza kwa mtandao anaanza jiita nabii. Naona mfuatilia kila siku uko naingia mu live zao, mnaingia mu live yao, mnaingia mu live yao. Mnakatala neno la Mungu lenye, mnakatala kusikiliza neno la Mungu la kweli. Kwenye ungelitosha mtoto, kwenye Mungu angelikubariki unapata kenye uko unatafuta, unakatala kusikiliza pale, unaenda sikiliza na nabii wa bongo. Unaenda sikiliza watu wenye walikuwa baganga ba kienyeji banajigeuza kwa mitandao, wanajifanya kuwa batumishi, banajifanya kuwa manabii. Unaenda kule unaanza sikiliza kule. Mungu atusamee.
Ambaye kwa yeye aliuumba ulimwengu.
Aseme kwa yeye ndipo aliumba ulimwengu. Kupitia jina la Yesu Kristo aliumba ulimwengu.
Mwana ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano halisi wa nafsi yake.
Aseme mwana ni mungao, ni mwangaza, mfano wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, watu wako nakatala kufuata kweli, wako wanashindwa kutafuta njia ya kweli, unashindwa kutafuta Kristo, unashindwa gisi unaweza kusogelea Kristo. Maana kuonesha unasikia kwenye bako na ubiri neno la kweli, unadharau, unakatala, uko nenda sikiliza baganga wa kienyeji, uko nenda sikiliza watapeli kumitandao. Niole sana mpendwa, niole sana dada yangu. Dada yangu niko nabaona sana watu wengi, niko nabaona kumitandao. Ukisikia tu mtu kuna kutabiria, oh nyota yako inafungwa, oh baraka zako zinafungwa, oh ndoa yako inafungwa, oh sijue toa sadaka, sijue vitu gani. Mpendwa, hakuna sadaka yenyewe inapita jina la Yesu Kristo. Sikiliza hapa tusome. Haleluya. Haleluya, haleluya wapendwa. Tunaingia hapa kwa Ibrania 10. Tusome hapa kwa Ibrania 10, tuanze kwa mstari wa kwanza. Tusome, tutasoma hadi 20 ama 20 na kitu. Tusome tusikie.
Waebrania sura ya 10. Kwa maana Torati ni kivuli tu cha mambo mema yajayo, wala si uhalisi wa mambo yenyewe.
Unasikia mpendwa, Torati, kitabu ile Torati, ile kitabu cha Torati ilikuwa mfano, haikukuwa halisi. Ilikuwa example yenye walikuwa wanapatia wana wa Israeli, yenye walikuwa wanaandikia watu. Tusikie sasa ya kweli ni ya wapi?
Kwa sababu hii haiwezekani kamwe kwa njia ya dhabihu zitolewazo mwaka hadi mwaka
Aseme haiwezekani kupitia zabihu ambazo zilikuwa natolewa mwaka kwa mwaka.
kuwakamilisha wale wanaokaribia ili kuabudu.
Aseme haziwezi kukamilisha wale watu ambao walikuwa wanakaribia juu ya kuabudu. Zile zabihu zenye walikuwa wanatoa hazingeliwakamilisha mpendwa.
Kama dhabihu hizo zingeweza kuwakamilisha, hazingeendelea kutolewa tena.
Aseme kama zile zabihu zingeliweza kuwakamilishwa hazingeliendelea kutoa. Kumbe walikuwa wanazitoa mwaka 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 kwa mwaka mwaka kwa mwaka, kwa sababu zilikuwa zina expire.
Wakati yenyewe anaitoa vile ina expire, inabidi tena mwaka ingine tena atoe ingine.
Kwa kuwa hao waabuduo wangekuwa wametakaswa mara moja tu,
Aseme wale watu ambao walikuwa wanamwabudu Yesu Kristo, wale watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu, wangelikuwa wameshatakaswa kwa limoya. Aseme wangelikuwa wameshatakaswa tu, lakini kwa sababu zilikuwa zina expire, zile zabihu zenyewe walikuwa wanatoa zilikuwa zina expire. Unatoa hii mwaka ina expire, inabidi mwaka ingine utoe ingine zabihu.
wala wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Aseme wala hawangejiona kuwa tena na dhambi. Zile zabihu zenyewe zilikuwa zinatolewa, ingelikuwa ziko zina expire, hawangejiona tena kuwa na dhambi, lakini kwa sababu zilikuwa zina expire, ndio maana walikuwa wanazitoa mwaka hadi mwaka.
Lakini zile dhabihu zilikuwa ukumbusho wa dhambi kila mwaka,
Aseme zile zabihu zilikuwa ukumbusho wa dhambi kila mwaka.
kwa sababu haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Nasikia mpendwa, haiwezekane damu ya mafahari kuondoa dhambi. Zile damu za ile makondoo zenye walikuwa wanachinja kwa ile muda, ile makondoo walikuwa wanaenda toa, haiwezekani kuondosha dhambi, haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo Kristo alipokuja duniani alisema, dhabihu na sadaka hukuzitaka,
Nasikia Kristo alipokuja ulimwenguni akasema zabihu na sadaka hakuzitaka.
bali mwili uliniandalia. Sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukupendezwa nazo.
Sadaka za kuteketezwa na za dhambi Mungu hakuwa anapendezwa nazo mpendwa. Hakukuwa anapendezwa nazo.
Ndipo niliposema, tazama niko hapa, kama nilivyoandikiwa katika kitabu. Nimekuja kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu. Kwanza alisema, dhabihu na sadaka.
Sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukuzitaka,
Aseme sadaka za kuteketezwa na za dhambi hakuzitaka. Hakuzitaka. Ndio maana Kristo alikuya. Ndio maana Bwana Yesu alikufa kwa msalaba, kwa sababu zile sadaka zenye walikuwa wanatoa hazingeliweza kuondoa dhambi mpendwa.
wala hukupendezwa nazo.
Mungu hakupendezwa nazo.
ingawa sheria iliagiza zitolewe. Kisha akasema,
Aseme sheria ilikuwa inaagizwa, sheria ndio ilikuwa inaagizwa zile sadaka zitolewe, lakini hazingeliweza kukomboa mwanadamu.
tazama niko hapa, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Aondoa lile agano la kwanza ili kuimarisha la pili.
Aseme Bwana Yesu alipokuja kuliondoa lile agano la kwanza ili kuimarisha ile agano la pili. Mnasikia wapendwa, msikilize vizuri hapa. Bwana Yesu alipokuja alikuja kuondoa lile agano la kwanza ili alisimamisha agano la pili.
Katika mapenzi hayo sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu
Aseme katika mapenzi hiyo ya Kristo tumetakaswa na tumekuwa watakatifu.
kwa njia ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo aliyoutoa mara moja tu.
Haleluya. Kwa ajili ya sadaka ya mwili wa Kristo Yesu aliitoa mara moja tu. Munasikia nyie watu wenye mko mnatoa mapesa, mnashindwa kusaidia wa ndugu zenu, mnashindwa kusaidia mayatima na wajane, mnashindwa kusaidia watu ambao wanateseka. Mko mnaenda mnatolea manabii na mitume na manabii mapesa, mko mnawatolea mapesa, aseme baba ombe nyota zenu zirudishiwe, baba ombe sijui mupate mandoa, mupate watoto. Mko napoteza pesa bure wapendwa.
Kila kuhani husimama siku kwa siku akifanya huduma yake ya ibada na kutoa tena na tena dhabihu zile zile ambazo haziwezi kamwe kuondoa dhambi.
Mnasikia? Aseme kila kuhani kusimama kila siku na kutoa sadaka, sadaka zenye haziwezi kuondoa dhambi. Manake wewe utoe, hata kama unatoa mali yako yote, hata kama unafanya nini, zile masadaka zako zokuwa unatoa haziwezi kukutosha mu probleme yako, haziwezi kutosha mshida yako. Kama uko na shida mpendwa, hata kama unatoa namna gani, haitakutosha ndani ya ile shida. Utabaki kuwa na probleme tu, utabaki kuwa na shida tu mpendwa. Sadaka ya kweli ni kuingia ndani ya damu ya Yesu Kristo, ni kutubu, unajikamilisha uwe mkamilifu, uwe mtakatifu, ukuwe concentrate kwa neno la Mungu, ujiconcentrate kwa maneno ya Mungu, mapenzi ya Mungu, umfurahishe Mungu mwenyewe alikuumba akakutia kwa dunia. Njoo utapata vile vyoko unatafuta. Kama ni bunyumba utapata, kama ni ndoa utapata, kama ni mtoto utapata, kama ni kazi utapata mpendwa. Haiko kusema juu unatoa sana njoo utapata, haiko kusema juu unatoa sana njoo utapata mtoto. Never, never, maandiko yanakatala mpendwa.
Lakini huyu kuhani akiisha kutoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi kwa wakati wote, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Aseme huyu kuhani Kristo Yesu alipotoa hiyo sadaka yake limoja tu, alienda kaketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya. Nasikiaka huzuni sana wakati wa ndugu yangu munakatala kufata kweli. Munuko munakatala kweli, munafata bongo. Muko munakatala kusikiliza watumishi ya kweli, munafata watumishi ya bongo. Menye bako na badanganya kwa mitandao, menye bako na badanganya munabafata. Oh, Bwana Yesu atusamee. Bwana Yesu atuhurumie. Aseme mbuzi anakatalaka mwenye kwa na kamba ya kumfunga, anafuata mwenye kwa na kisu ya kumuua. Mwanadamu mko mnakatala neno la Mungu. Mwanadamu mko mnakatala kweli ya Mungu. Mko mnaenda fuata watu wa kubadanganya. Mko mnafuata watumishi ya shetani. Shetani ashatuma watumishi wake. Watumishi wa shetani bako mingi sana. Benye bako namtumikia shetani hapa kwa mitandao. Na wengine bako mu makanisa bako namtumikia shetani. Kazi yao ni kutumika tu wapate sadaka, tumbo zao zijae, watoto wao wasome vizuri. Bana kwa natabiria watu vitu vya bongo. Wengine ni wafumu, wengine ni waganga wa kienyeji. Wako na matabiria vitu vya bongo. Wakati unasikia na kutabiria kitu, unaona kweli hii kitu ni kweli. Naona unamwamini pale pale, unafikiri ni mtumishi wa Mungu. Kumbe kuna natumikisha uganga.
Tangu wakati huo anangoja mpaka adui zake wawekwe chini ya miguu yake.
Aseme tangu Kristo alipoenda keti kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, iko na ngoja maadui zake, maadui wote wakuwe chini ya mguu yake. Maadui zote. Ndugu yangu mpendwa, wewe mwenyewe uko nakatala neno la Mungu, uko nakatala kweli, ujue kama na wewe utakuwa uko adui ya Mungu. Uko adui ya Mungu mpendwa, uitike ukatale. Hata kama utajifanya unaombaka, hata kama utajifanya unasikia neno la Mungu, wakati uko nakatala kweli ya Mungu, uko adui ya Mungu.
Kwa sababu kwa dhabihu moja amewafanya kuwa wakamilifu milele wale wote wanaotakaswa.
Haleluya. Kwa zabihu moja, ile tu zabihu moja Kristo alitoa pale kumsalaba, ile tu moja inatosha, inatosha kutakasa watu. Wakati uko na tubu, uko unatengeneza maisha yako, unaita damu ya Yesu kuoshe, unaita damu ya Kristo kusafishe, unakuwa msafi mpendwa. Ile tu zabihu moja ndio Kristo alituachia mpendwa. Haleluya.
Pia Roho Mtakatifu anatushuhudia kuhusu jambo hili. Kwanza anasema, hili ndilo agano nitakalofanya nao baada ya siku hizo, asema Bwana. Nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao na kuziandika katika nia zao.
Unasikia? Bwana ataweka sheria zake ndani ya mioyo zetu. Sheria za Mungu ziko ndani ya mioyo yetu mpendwa. Na ndio kwa maana kuna maandiko mengine inasema, aseme lile neno lenye uko nenda tafutia mbali liko ndani yako. Neno la Mungu liko ndani yako. Mungu alisha kuliweka ndani yako zamani. Sikia tena hapa wanatuambia aseme zile sheria za Mungu ziko ndani yetu. Sheria za Mungu ziko ndani yetu mpendwa. Nani mwenye anasahau kama kuiba ni mubaya? Nani anasahau kama kuzini ni mubaya? Nani anasahau kama kutukanana ni mubaya? Nani anasahau kama kuchukua kitu cha mwingine ni mubaya? Sheria za Mungu ziko ndani yetu. Kila kitu tunakijua, tunafanyaka vitu na tukua makusudi, lakini tunajua kama ni mubaya. Bwana tusamee.
Kisha aongeza kusema, dhambi zao na kutokutii kwao sitakumbuka tena.
Aseme zambi zenu na kutokutii kwenu Mungu hata kumbuka tena. Hata kumbuka namna gani? Wakati yenyewe umekiri, wakati yenyewe unashuka mbele za Kristo, unanyenyekea unamwambia Bwana, nilikuwa natembea kinyume na neno lako, nilikuwa natembea kinyume na sheria zako, lakini Bwana mimi narudi tena kwako, mimi nataka unisamee, nilifanyaka hiki, nilifanyaka hiki, nilifanyaka hiki, nilifanyaka hiki. Unaanza kuongea vyote venye ulifanyaka. Bwana tena nakusogelea, unakuwa tena karibu na Bwana, Bwana anakukumbatia tena, anakusamini kama vile mtoto wake. Na Mungu hata kumbuka tena zile dhambi zote zenye ulifanyaka mpendwa, Mungu hawezi kuzikumbuka tena. Haleluya. Maandiko yanatuambia seme hata zikumbuka tena mpendwa, hata zikumbuka. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Kisha aongeza kusema, dhambi zao na kutokutii kwao sitakumbuka tena. Basi haya yakiisha kusamehewa,
Dhambi zako na kutokutii yako Mungu hatakumbuka tena. Kama zamani ulikuwa unatembea kinyume na neno la Mungu, zamani ulikuwa muasi, zamani ulikuwa mwizi, ulikuwa msharati, ulikuwa muongo, ulikuwa mtu wa kuchonganisha wengine, ulikuwa mtu wa kupiganisha watu wapigane wagombane, lakini wakati unakiri, wakati unatubu, Mungu hatazikumbuka tena. Haleluya.
hakuna tena dhabihu yoyote inayotolewa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu,
Aseme hakuna zabihu tena ambayo inayotolewa kwa ajili ya dhambi.
Muko mnasikia nyewe wapendwa, musikilize vizuri hapa. Hakuna zabihu tena inayotolewa kwa ajili ya dhambi. Oh, toa sadaka ya zabihu ili Mungu akukubali. Toa sadaka ya zabihu ili mahitaji yako yajibiliwe. Toa sadaka ya zabihu ili upate mtoto. Toa sadaka ya zabihu ili ufunguliwe. Mpendwa, ni bongo, ni bongo, wasitudanganye. Msiibwe, msikuwe mnakubali shetani kubadanganya. Msikubali kutembea mbongo wa shetani wapendwa. Haleluya.
Kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa njia mpya iliyo hai tuliyofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye lile pazia.
Haleluya. Aseme kwa sababu tuko na ile ujasiri ya kwamba tutaingia patakatifu pa patakatifu pa Bwana. Haleluya. Kumbe mpendwa ndugu yangu, kama uko na ile ujasiri, kama unaamini ya kwamba utaingia patakatifu pa patakatifu pa Bwana, unapaswa kuacha dhambi. Unapaswa kuacha dhambi mpendwa, maana Mungu yeye hachangamani na dhambi. Mungu hatembeake na mtu wa dhambi. Mungu hachangamani na dhambi ndugu yangu mpendwa. Mungu hachangamani na dhambi. Kama una imani hiyo ya kujua kwamba utaingia patakatifu pa patakatifu, unapaswa kuachana na dhambi. Unapaswa kuachana manabii wa bongo, unapaswa kuachana wa mitume wa bongo, unapaswa kuachana na wale wa mitume wa bongo wenye uko napotosha neno la Mungu, banakosa kubambia kweli, bako nabambia bongo, banakamata neno la Mungu banaligeuza, banageuza neno la Mungu kusudi bapate jinsi ya kubaibia pesa zenu. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, nakushauri siku ya leo, fata kweli, acha kufata bongo, fata watumishi wa Mungu wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu atusamee, Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya. Haleluya, haleluya wapendwa. Tunaenda kusoma tena hapa kwa kitabu cha Zaburi. Tuangalie mkitabu cha Zaburi tusikie hapa kwa Zaburi 51, tusome kwa mstari wa 16 na wa 17. Haleluya.
Ee Bwana, fungua midomo yangu na kinywa changu kitatangaza sifa zako. Wewe hupendezwi na
Haleluya.
Wewe hupendezwi na dhabihu,
Sikia hapa ndugu yangu mpendwa. Zaburi 51 kusoma 16. Nayo natuambia Mungu hapendezwi na zabihu. Mungu hapendezwi na zabihu mpendwa. Ile ni vitu biko nabambia ndani ya makanisa, bako nabambia kumitandao, aseme mtoe zabihu, sijua mtoe sadaka za zabihu. Mpendwa, Mungu hapendezwi na zile sadaka za mazabihu zenye bako nabambia. Tusikie Mungu anataka sadaka gani?
au ningaliileta, hufurahii sadaka za kuteketezwa.
Aseme wala ningelileta, Mungu hafurahie sadaka za kuteketezwa.
Bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
Zabihu za kweli, zabihu zenye Mungu anataka ni roho iliyovunjika. Wewe mwenye uko na bako na kudanganya, toa sadaka ya zabihu. Roho iliyovunjika ndio sadaka yenye Mungu anafurahishwaka nayo. Moyo wa kuvunjika, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kutubu. Wakati uko na ile moyo wa kutubu, unajitambua, unajua makosa yako, unajua kama mie nilitembea mzambi, mie nilimkosea Mungu wangu, mie nilimtenda Mungu zambi. Unashuka, unanyenyekea, unashuka, unaomboleza, unatubu, unajisafisha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ile ndio sadaka yenye Mungu anafurahiaka. Mungu wakati anaona sadaka ya vile, anasikia moyo wake na furahi, anasikia moyo wake na changamuka, na mbinguni malaika wanashangilia wakati we mwanadamu unatubu, wakati we mwanadamu unatengeneza maisha yako. Haleluya.
moyo uliovunjika wenye toba.
Moyo wenye uliovunjika, wenye toba, moyo wa kutubu, ndio Mungu anafurahiaka nao. Lakini nyie watu wa Mungu bako na badanganya, watumishi yenu banakuwa na badanganya, mtoe masadaka, hata kuambia juu ya kutubu, hata kuambia juu ya kuacha dhambi, hata kuelezea dhambi ni nini. Iko nakwambia tu utubu, utabariki unani. Anakuambia seme utoe utabarikiwa, utoe sijui utaenda nyota yako itafunguliwa, utoe sijui safari yako itafunguliwa. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, maandiko ingine yanatuambia seme kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia mshimu. Wewe kama unakubali kuwa unafuata vipofu, unakubali kuwa unaongozewa na vipofu, ujue kama mwisho yako ni mshimu, ndio mtaishia na ule mtumishi wenu na wale watumishi wenu babongo, mtaishia kushimu, mtaishia kushimu la kuzimu. Mpendwa, mtaishia mshimu. Kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake. Mjue kwamba wale watumishi bako natafutia tumbo zao, wako natafutia familia zao, hawako pale juu ya kazi ya Mungu, hawako pale juu ya kukuvusha kwenda mbinguni.
Ee Mungu, hutaudharau. Kwa wema wa radhi yako uifanye Sayuni istawi.
Haleluya. Kwa wema wa radhi yako ifanye Sayuni stawi. Kwa huruma za Mungu Sayuni stawi. Watu wa Mungu wastawi.
Ndugu yangu mpendwa, pale kumstari wa 16 pale ndio mimi napapendaka sana. Napapenda sana ile fasi ndugu yangu mpendwa. Zaburi ya 51 na kusoma 16, hiyo fasi naisikiaka vizuri kweli. Mungu anasema hataki zabihu za kuteketeza, hata kama umtolee magari zako zote, hata kama umtolee manyumba chumba zako zote, umtolee kila kitu kenye uko nacho mu nyumba yako, kila mali yako yote ukamate umtolee Kristo, haiwezi kukomboa, haiwezi kukusaidia, haiwezi kufungulia milango ya mbinguni mpendwa. Kitu kile kitakufungulia mlango wa mbinguni ni moyo wa toba, moyo wa kujuta, moyo wa kuomboleza. Unaangalia, mimi nilishinda je mchana wa leo? Nilikosea wapi mchana wa leo? Nilinena nini mchana wa leo? Nilizungumza nini mchana wa leo? Wakati unaangalia vile vile ulizungumza, ulisema mubaya na watu, ulikwaza watu, unatubu, ule mtu mwenye ulimkwaza unampigia simu, unamwambia ndugu yangu unisamee, leo nilizungumza mubaya, ile neno yenye nilikwambia ilikukwaza, ile neno yenye nilisema ilikukwaza, naomba nihurumie, naomba nisamee. Unatubu ndugu yangu mpendwa, unaingia kwa magoti, unamwambia Bwana Yesu, leo nilikuwa mkazi, nilikwaza wa mama fulani, nilikwaza mama fulani, niliongea neno haikumfurahisha, Mungu nisamee. Nilipita kushope ya batu, nikafanya kitu kia batu, nikaiba kitu kia batu, Mungu nihurumie. Nilibeba kitu kia batu bila kulipa, Mungu nihurumie. Nilikwaza ndugu yangu fulani, Mungu nihurumie. Nilipiga mtoto Yesu bila kosa, Mungu nisamee. Bila vyote na vitubu mpendwa, unatubu. Mungu ndio sadaka nataka ile. Ile ndio sadaka yenye natingizaka Mungu. Ile ndio sadaka yenye Mungu anasikiaka na furahia, na malaika mbinguni wanashangilia wakati wewe mwanadamu uko unatubu dhambi zako. Hapana kuwa unabakia uko mzambi, unabakia unapenda dhambi, unapenda dunia. Maandiko yanatuambia ukipenda dunia utakuwa adui ya Mungu. Wewe unapenda dunia kuliko kupenda Mungu mwenyewe. Iko na kupatia uzima. Mungu mwenyewe iko na kupatia uzima. Unaishi, wengine wako nakufa lakini wewe ungali mzima. Wengine wako wanaenda kwa masafari wanakufa. Wengine wako wanalala mlala wanalamuka maisha kufa, lakini wewe Mungu anakulinda. Mungu anakulinda. Unakatala kumshukuru, unakatala kumwabudu, unakuwa nashukuru tu Mungu kwa midomo tu. Asa mimi nashukuru Mungu, mimi nashukuru Mungu kabisa, anaendelea kunilinda, Mungu ananilinda na familia yangu, kweli namshukuru Mungu. Uko namshukuru Mungu lakini moyo wako unajaa uchafu, inajaa mafitina, moyo wako unajaa uzinzi, moyo wako unajaa uchafu. Na mko najiita mko watoto ya Mungu, mnajiita mko wa Kristo. Ndugu yangu mpendwa, ujitafute. Ujitafute siku ya leo. Nilikutaka nikufikishie message. Nyie wenye uko mnafuata kwa mitandao. Niko naangalia hapa kwa mitandao banduku mimi naishiwa. Unaona kabisa watu wanayala kwa mitandao bako wanafuata manabii ba bongo, bako wanatabiria vitu vya bongo, watu wanajaa, watu wanajaa. Mungu we. Lakini neno la Mungu kwenye liko nafundishiwa, mahali kwa wako nafundisha neno la kweli, unakatala kusikia mpendo. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Bwana Yesu atuhurumie. Atusamee, atuhurumie, kwa sababu tuko tunaacha kweli, tunafata bongo. Tunaacha njia ya uzima wa milele, tunafata nani? Tunafata mauti ya milele. Wakati mwanadamu anakufaka, njoo na ndako na regret, unajuta, unajuta mpendwa. Wanasema bana, kuna mfano wanakataka aseme majuto ni mjukuu. Unaanza juta kumbe nilikuwa nawaza niko na Mungu, nilikuwa nawaza niko natembea mapenzi ya Mungu, nilikuwa nawaza niko nampendeza Mungu, nilikuwa nawaza nimeokoka, kumbe nilikuwa siokoke. Wakati yenye ulishakufa na kule hauna tena kitu cha kufanya, hauna tena msaada yoyote ndugu yangu. Rudia kwa Kristo siku ya leo ndugu yangu. Nilitaka nikwambie kwamba urudi kwa Kristo. Acha kuwa unafuata wale manabii ba bongo. Acha kukuwa unapoteza sadaka yako kwa manabii ba bongo. Ndugu yangu mpendwa, bana tuambia maandiko yanatuambia kwamba sadaka yenye Mungu anapendezwa nayo ni moyo wa toba, ni moyo wa kujuta, ni moyo wa kuomboleza, ni moyo wa kuacha dhambi. Unajuta na unaacha. Kama ulikuwa mwizi unatubu na unaacha. Kama ulikuwa msharati unatubu na unaacha. Wengine kwa hii mitandao uko nakutana bana kuonesha kama ni wa Kristo, anakuonesha kama alishakaokoka, lakini anabaki na mume wa batu, iko na mume wa batu munyumba, iko na zalazala na waume wa batu, lakini anakuonesha kwamba ni Mkristo, anakuonesha kama ni mwenda mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, haunidanganye mie, haumdanganye Mungu. Uko unadanganya nafsi yako. Wakati ya kufa ndio utalia, wakati utakufa ndio utaregrete, utajutia maisha yako, utajuta, utatukana tumbo lenyewe lilikuzala, utajuta, utaregrete ile siku, utasema afadhali singezaliwaka. Utatukana tumbo lenyewe lilikuzalaka mpendwa. Mungu atuhurumie, Mungu atusamee. Basi hiyo yenyewe hii machache yenye nilikuwa nayo ndugu yangu mpendwa, uifanyie kazi ndugu yangu. Uifanyie kazi. Uifanyie kazi. Ndugu yangu mpendwa, watu mko mnapotosha maneno ya Mungu. Mnajifanya kuwa mnaokoka kwa midomo tu, lakini ndani hamuokoke.
Muko najifanya mnaokoka tu kwa nje, mnaonekana mnaokoka lakini hamuokoke. Kwanza kwa nje hamuokoke, unaonekana tu kwa nje uko najipenta penta vya kujipenta, uko najitiatia vya kujipitia, na japo maandiko na katala. Kisha uko najifanya uko Mkristo na wengine unasikia wako nasema kwa lugha. Mungu wangu, Mungu wangu, lugha za kuzimu. Shetani ashamimina, shetani ashamwanga lugha za kuzimu mu watu. Unaona mtu na mapambo na maperike na maplante na ma makeup, lakini kuna nena lugha. Ni lugha gani ile mko na nena ndugu yangu? Lugha ya Mungu aingi yake kwa kuko mapambo. Roho Mtakatifu aingi yake kwa kuko mapambo mpendwa. Okoa nafsi yako ndugu yangu. Okoa nafsi yako dada yangu ambao utanisikia. Okoa nafsi yako ndugu yangu ambao mwenye uko mahali hapa, mwenye utasikiliza hii message, okoa nafsi yako. Acha kujidanganya sema uko na Kristo. Acha kujidanganya sema uko na Mungu, kumbe shetani ndiye anakutumikishaka. Mungu akubariki ndugu yangu mpendwa, ili neno likusaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen.